Nichukue fursa hii ya kuwakaribisha watu wa Singida ndani ya wiki hii na hasa kesho Jumapili tarehe 26 mwezi wa kwanza 2025, tumekuandalia ibada kubwa ya uzinduzi wa kitu kinaitwa Dinner Time. Dinner Time tumeandaa kitu kinasema chakula cha jioni. Wana wa Israeli walikuwa na kawaida asubuhi wanaenda wanaokota mana na jioni wanaenda wanaokota mana. Tumesema kwamba asubuhi watu waende wachape kazi, wafanye vitu mbalimbali, lakini jioni tumewaandalia mana ya kiroho, chakula cha neno la Mungu. Katika ibada hii tunalenga kuwa na kufundisha neno la Mungu kwa kina, watu wajifunze neno la Mungu. Watu wanapokuwa wametoka makazini, wamefanya kazi, wanataka kurudi, basi wajue kwamba kuna mahali wanaweza wakaenda wakapokea neno la Mungu, lakini pia wakapata muda wa kuomba, lakini wakapata muda wa kupokea maombezi kutoka kwa watumishi wa Mungu. Na katika ibada hii tunatazamia sana kuianza kesho Jumapili. Kwa hiyo nichukue fursa hii ya kuwakaribisha watu wa Singida, na hakuna kiingilio. Hakuna kiingilio. Unakuja karibu na NBC benki pale, unaingia. Ukishaingia hapo utaulizia tuko kwa ndani kidogo, hapo utatukuta. Saa 12 kamili tunaanza ibada yetu na tunamaliza saa 2 kamili usiku. Saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo nikukaribishe mwana wa Singida. Ni majira na wakati kwamba ikiwa watu wako bize kwa ajili ya maisha, wako bize kwa ajili ya kazi, wako bize kwa ajili ya biashara, wako bize kwa ajili ya vitu mbalimbali katika maisha yao, kadhalika ni vizuri sana pia watu kumtafuta Mungu. Bila Mungu huwezi kwenda. Bila Mungu huwezi kutoboa. Bila Mungu kazi yako haiwezi kuwa njema. Bila Mungu biashara yako haiwezi kuwa njema. Bila Mungu watoto wako hawawezi kuwa salama. Bila Mungu hakuna chochote kinaweza kuendelea. Na ndio maana Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo niwakaribishe, hapatakuwa hapatoshi Jumapili. Ni ibada kubwa, na Singida Online TV vijana wenye vipawa watakuwepo wakikuletea live vitu kama hivi. Kwa hiyo tunatamani sana mpendwa unayenisikiliza, wewe unayeniangalia, karibu sana katika hiyo ibada.